Na yeye ndio amekuja kwa ajili ya suala ambalo shehe hapa ametuambia la kuwasaidia wale watoto zaidi ya 3,000. Kwa namna ya pekee niwashukuru sana taasisi ya Muslim League Foundation. Imefanya kazi kubwa sana. Mmefanya kazi ya kuwasaidia watoto yatima, lakini kwa namna ya pekee kufanya hii shughuli ya leo ya ibada ya kuchinja, kila mtu ambaye hana uwezo wa kupata nyama leo apate nyama. Na hili jambo walifanyi leo tu, wanalifanya miaka mingi. Sasa ni wajibu wetu wananchi kwanza kuwaunga mkono, lakini kuwaombea kwa Allah aendelee kuwapa moyo huu. Pale walipopunguza Mwenyezi Mungu akawaongezee. Na kwa namna ya pekee kabisa niipongeze kabisa Saudia. Sio katika swala hili tu, wanatusaidia katika mambo mengi. Katika masuala ya afya, najua hilo, katika huduma ya maji safi na salama, wako na sisi katika maeneo mengi sana. Nichukue fursa hii kukuomba naibu balozi utufikishie salamu Saudia. Tunawapenda sana na tunawashukuru sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Zoezi hili la ugawaji wa nyama hapa ambazo zinagaiwa na taasisi yetu ya Muslim World League ambayo makao yake makuu yapo Saudi Arabia. Leo tunagawa mbuzi 630, mbuzi 630 ambayo tunalenga watu zaidi ya 2500. Kila mmoja ataondoka na mfuko wake, na vilivyobaki pia maini, utumbo tumekuja navyo vyote pia watagawa watu ambao watakuwa wamechelewa.
Hii yote inaweza kuwa imekosti kiasi gani?
Hii imekosti takriban milioni 130. Milioni 130, mbuzi takriban 600. Naam.
Naona taasisi yenu inafanya vizuri sana na imekuwa ikisaidia kwa hakika, hata hiyo juhudi zinaonekana, lakini bado kuna watu wenye uwezo hawataki kuwa sehemu ya kusaidia watu wenye mahitaji kama ambavyo nyinyi mnafanya. Ujumbe wako ni nini, Sheikh?
Kwa kweli, kwa sababu hii taasisi ni ya nje na ni ya kiulimwengu kama ilivyo jina lake Muslim World League. Kwa hiyo Muslim World League inaonesha njia na watu waliopo nchini Tanzania, kwa sababu hata wale wa Saudi Arabia na wenyewe pia ni wananchi, wanakusanya michango yao wanaipeleka Muslim World League, ndio inatufika sisi Tanzania. Kwa hiyo Tanzania wapo watu ambao wana uwezo, basi na wenyewe vile vile wanaweza kuungana na sisi tukaendelea kusaidia wananchi, tukaendelea kusaidia yatima, kwa sababu tuna kitengo maalum kwa ajili ya yatima.
Mkuu wa wilaya, tuzungumzia hapa jinsi mnavyosaidia yatima. Ikoje hiyo labda kwa ufupi?
Yatima tunamlea sisi yatima ambaye ana miaka 0 mpaka tunamsajili wakati akiwa na miaka 0 mpaka miaka 10. Na tukishamsajili akishapewa namba maalumu ambayo itakuwa ni ya kudumu, tutaendelea naye kwa mujibu anavyofaulu. Yaani kila akifaulu darasa la 7, akafaulu kwenda form 4, akafaulu kwenda form 6, tutaenda naye mpaka amalize vidato vyake vyote, elimu ya chuo, elimu ya master, elimu ya degree ya mwisho. Zote tunamsaidia sisi. Akifeli ndo tunaachana naye. Na hapo ni kufeli kwa masomo yote, yani kafeli katika masomo ya akademia, lakini baadaye akafeli katika masomo ya ufundi. Lakini kama akiwa mzuri tunamsaidia.
Una wito gani kwa serikali hasa kusaidia taasisi kama hizi, kwa sababu hapa mlikuwa na kituo cha afya, nakumbuka hata kipindi cha nyuma mliomba msaidiwe katika hilo. Labda una wito gani kwa serikali, milango ipi ambayo ifunguliwe?
Kwa kweli serikali sisi tunaishukuru kwamba milango mingi imetufungulia, na hii hospitali ambayo sasa hivi tunagawa hapa, kuna hatua ndogo tu zimebakia kwa ajili ya ujenzi mpya. Hospitali inatakiwa kujengwa upya, zitimie hapo ghorofa 4, na kuna process au taratibu ndogo ndogo zimebakia tuzikamilishe. Serikali yetu ya Tanzania ina ushirikiano mkubwa katika hili na imetusaidia pakubwa mpaka tumepata vibali vya aina zote na hakuna kikwazo cha aina yote kwenye serikali.
Mbali ya kutoa sadaka hapa ya nyama, ni maeneo gani mengine hapa nchini ambayo mmekabidhi?
Kwa mwaka huu nyama tumegawa hapa tu Dar es Salaam. Kwa mwaka huu kwa sababu tuliwashauri Waarabu wa Saudi Arabia tukamwambia madam ni mbuzi 600 wako wachache, tuliomba tuletee 2000, lakini 2000 hawajaja. Mara nyingi huwa tunaenda na Unguja na Pemba, lakini hatuwezi kwenda Unguja sasa hivi. Tumegawa hapa Dar es Salaam na tumeishia hapa.
Mimi kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru hao ndugu zetu kutoka Saudia. Kwa muda mwingi sana wamekuwa na ushirikiano kwenye mambo ya kijamii. Sasa hivi mwaka huu wametoa msaada kwa watoto yatima 3,000. Wanaanza mwenye umri kuanzia miaka 10. Wanamsaidia afike elimu yake yote atakayetaka mpaka chuo kikuu, mpaka atashindwa yeye mwenyewe. Akishindwa chuo kikuu, wanamsaidia Kwenye masomo ya ufundi mpaka atakaposhindwa yeye mwenyewe. Vile vile wamewekeza katika sekta ya afya. Kwa hiyo kweli ni wadau wetu wa maendeleo, na hii taasisi kama mnavyoona leo Muslim World League leo wanatoa hii sadaka ya nyama kwa watu wahitaji, na nimeona kabisa kweli waliofika hapa ni watu wahitaji. Tuna uhakika siku ya leo watakwenda kushiriki na familia zao katika hali ya furaha kama watu wengine. Nichukue fursa hii kwanza kuwaomba wananchi tuungane mkono na hao watu, mashirika kama hayo au taasisi kama hizi ambazo zinaunga juhudi ya serikali za kuleta maendeleo kwa watu wake. Mimi nashukuru sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi ni Hassan Ahmed Katungunya. Hassan Ahmed Katungunya, mwakilishi wa taasisi ya Muslim World League ambayo makao yake makuu yako Saudi Arabia. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo siku ya Idi tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2024 tunagawa hapa katika kituo chetu cha hospitali ambayo kwa sasa hivi haifanyi huduma yoyote, lakini tunatumia majengo kwa sababu ni majengo ya taasisi ya Muslim World League kugawa nyama za Eid el Adha, nyama za Eid ya kuchinja ambazo ni mbuzi 630, mbuzi ambao takriban watagawiwa kwa watu wasiopungua 2500. Watu 2500 watafaidika na mbuzi huyu. Na zoezi hili kwa mwaka huu tunalifanya hapa Dar es Salaam tu, hatukuweza kwenda mikoa mingine kwa sababu idadi iliyokuja ni idadi chache, na tunatarajia watakaopokea itawasaidia kwa siku mbili au tatu kutegemeana na familia ama ukubwa wa familia jinsi ilivyo. Ndugu zetu wa Saudi Arabia kupitia taasisi ya Saudi ya Muslim World League wanajitahidi kila mwaka kufanya zoezi kama hili, na tunaombea kwa Mungu waendelee kutusaidia katika hili na miradi mingine ambayo tunaiendesha kupitia taasisi yetu ikiwemo kulea watoto yatima. Mwaka huu tumebahatika kupata sadaka za yatima za kifedha. Tumewagaia yatima fedha takriban dola 690,000, yatima wasiopungua 1300. Inategemea, kuna waliopata milioni 3, milioni 2, milioni 1 na kadhalika. Na kuna ambao bado hawajaja kupokea, basi watakaposikia maelezo haya pia nitumie fursa hii kuwaomba waione ofisi waje wapokee cheki zao.